Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika leo Novemba 10, 2023 kutokea kwenye misikiti mbalimbali kuelekea maeneo ya Manzese jijini Dar es Salaam, ambapo limesema atakayeshiriki maandamano hayo atachukuliwa hatua kali za kisheria. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema jeshi hilo linawatahadharisha wananchi kuhusu taarifa hizo ambazo zinazagaa mitandaoni na kusema kwa sababu maandamano hayo yamepigwa marufuku, hivyo ni kinyume cha sheria na hivyo watu wasishiriki maandamano hayo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatahadharisha wananchi kuhusiana na taarifa zinazozagaa mitandaoni kutoka kwa mtu mmoja ambaye anadai kuwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 kutakuwa na maandamano ambayo yatatokea kwenye misikiti mbalimbali kuelekea maeneo ya Manzese. Mtu huyu alielekezwa kupeleka taarifa yake kwenye kituo cha polisi ambapo ndipo himaya ambayo inashughulika na masuala ya taarifa kama zile, lakini hakupeleka taarifa ile. Badala yake ameendelea kuhamasisha watu kuingia mitaani na kufanya maandamano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kuwatahadharisha watu kutoshiriki maandamano hayo kwa sababu yapo kinyume na sheria, na wasiingie barabarani na kuzuia shughuli zingine za kiuchumi za watu kuendelea ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Kufanya hivyo itakuwa ni sehemu ya makosa kwa sababu maandamano hayo yamepigwa marufuku. Narudia, maandamano hayo ambayo yanahamasishwa na mtu huyo yamepigwa marufuku.